Alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumo kuiangalia ibada ya zaka na kwa namna ambavyo inaweza kufikia malengo kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Njia nyepesi na rahisi ni kuipitisha amri hiyo katika kanuni sita ambazo zikipitiwa vizuri huwezesha jambo kufikia katika malengo yaliyokusudiwa. Kanuni ya kwanza ni kulijua lengo husika. Hii ni kanuni muhimu sana katika kulifikia lengo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha kwamba lengo la zaka kutoa kwake ni kutoharisha na kutoharisha, kutoharisha na kutakasa. Hili ni lengo muhimu sana, na tunasema mambo hayo unaweza kuiangalia katika maeneo yote manne. Ni kumtakasa aliyetoa mali, ni kuitakasa mali husika, ni kumtakasa aliyopewa, ni kuitakasa jamii kutokana na zaka kuwa imetolewa. Na haya yote yataweza kufikiwa kama zaka itakuwa imetolewa kwa utaratibu. Elewa, Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza zaka inapotolewa wapi ipelekwe. Hiyo ni muhimu sana katika kuelewa na lile lengo, ili upate kujua unaelekea wapi katika jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum walgharimina wa fi sabilillahi wabni sabil. Hakika sadaka, zaka hutolewa kwa mafakiri, hutolewa kwa maskini, hutolewa kwa wanaofanya kazi ya kuhudumia jambo hilo, hutolewa kwa wenye madeni, hutolewa kwa walio katika mapigano ya vita, hutolewa katika njia ya Mwenyezi Mungu na hutolewa katika waliokwama katika njia. Maeneo haya ni muhimu kuiangalia kwa umakini. Maeneo haya ni muhimu kuiangalia kwa makini, kama anavyosisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, thalathun uqsimu alaihinna, mambo matatu ninayapia kwenu. Thalathun uqsimu alaihinna, mambo matatu nayapia kwenu. Wayuhadithukum fahfadhuhu, na ninakusimulieni na kukuhadithieni myahifadhi kwa umakini mambo hayo. Ma naqasa sadaqatu min mali, haitokei mali ikapungua kutokana na sadaka. Mali ya mtu haipungui kwa sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu kila anachotoa ni sehemu ya mali ya watu wengine iliyoingizwa katika mali yake. Kwa hivyo haiwi kuitoa mali hiyo ya watu wengine kuwapa wahusika kwa faida yake binafsi, iwe yeye atapungukiwa mali yake. Ma naqasa sadaqatu min mali, kamwe sadaka haipunguzi mali. Wama dhulima madhlamatan abdun fasabara, na hadhulumiki, hafanyiwi jambo la dhulma mja kwa jambo lolote, fasabara, akasubiri kwa jambo hilo lililomtokea, illa fataha Allahu alayhi baba izza, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia mlango wa mambo matukufu. Wama fataha abdu baba mas'alati, na mwanadamu hafungui mlango wa kuomba, illa fataha Allahu biha alaiha, illa fataha Allahu alayhi babu alfaqr, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mlango wa ufakiri. Maeneo haya yanatakiwa yaangaliwe kwa umakini. Tunasema kullu ma siwa Allahu fahuwa muftaqir, kila ambaye yeye siyo Mwenyezi Mungu huyu ni muhitaji. Uhitaji si lazima uwe huna kitu, lakini unaweza ukaishi bila ya kutosheka, ukaishi kwa dhiki na matatizo ya uhitaji kama wale ambao hawana kitu kabisa. Na kama vile inavyosema alqanaatun kanzun la yufna, kukinahi na kutosheka ni kasiki la mahali lisilokwisha. Mwanadamu hafungui mlango wa kujidhalilisha kwa kuomba, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa uhitaji. Basi hata kama angepata kikubwa kiasi gani, atajikuta hakimtoshi kitu hicho, kwa sababu angelihitaji kupata kingine zaidi ya hicho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuhifadhi na tabia ya namna hiyo, alhamdulillah, utakuwa umenufaika manufaa makubwa kabisa. Na Mwenyezi Mungu akikuacha katika mtihani huo, utaishi katika mateso makubwa sana, hata kama unamiliki kitu cha namna gani.
bado kila ulichokimiliki utakiona hakikutoshi. Kwa hiyo la msingi na kubwa zaidi ili ufikie lengo, kwanza kabisa ni kulijua lengo husika. Na jambo la pili ni kuwa na nia thabiti ya kulifanya jambo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika si jambo jingine, mambo hufanikiwa kwa kutimia nia ya mfanyaji. Kutimia nia ya mfanyaji katika jambo hili kuna maana ya kwamba usije ukalifanya jambo bila ya kuwa umelijua. Ulijue lile jambo, ujue wahusika wake, lakini uwe tayari kulifanyia kazi kwa namna lilivyoagizwa, uwe tayari kulifanyia kazi kwa namna lilivyoelekezwa. Hili ni jambo la pili linalosaidia sana mwanadamu kufika katika malengo. Baada ya kuwa umelijua lengo, jambo la pili ni kuwa na nia thabiti ya kulifanya jambo hilo. Lakini jambo la tatu ni kujua manufaa yanayopatikana katika jambo hilo. Hili ni eneo pana linalohitaji kuangalia kwa umakini. Manufaa yanayotokana na zaka ni mengi na makubwa zaidi. Ukiangalia katika yale maeneo manne, manufaa yanayoweza patikana kwa mtu binafsi au kwa mtoa zaka yeye mwenyewe. Alhamdulillah, manufaa ya kwanza, ataepusha mali isiyokuwa yake kuingia katika mali yake. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwepushia tabia ya ubakhili, kama wanavyosema Waarabu, innal bakhila wa in afada ghina latura alayhi makhayila alfaqri. Mtu bakhili hata kama atakuwa ni tajiri, utakachokiona kwake ni alama za umasikini. Hili ni tatizo kubwa sana na ugonjwa mkubwa sana unaowapata watu bila ya kujali wana kipato au hawana kipato. Unaweza ukawa na kipato kikubwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuacha ubakie na tabia ya ubakhili. Tabia ya ubakhili ni tabia ya kuona kila ulichonacho hakikutoshi na kuona kila ulichonacho ukiwa utakitoa kitakwisha, na kikisha inawezekana usipate kingine. Basi unawezekana ukashinda na njaa pamoja na wasiokuwa na fedha. Wasiokuwa na fedha wanashinda na njaa kwa sababu hawana fedha, na wewe unashinda na njaa kwa sababu ya uoga wa fedha zako kumalizika. Wewe na asiyokuwa na fedha wote mnateseka kwa namna moja. Innal bakhila wa in afada ghina, mtu bakhili hata kama atakuwa tajiri, la tura alaihi makhayila alfaqiri, utaona kwake alama za umaskini. Hili ni jambo ambalo litamnufaisha sana, ni manufaa yanayopatikana kwa mtu ambaye aliye tayari kutumikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoa zaka katika mali yake na akijua kwamba anachokitoa ni sehemu ya mali ya watu wengine iliyoingizwa katika mali yake, yeye atapata thawabu kwa kukumbuka kuitoa mali hiyo kuwafikishia walengwa waliohusika na mali hiyo, badala ya kusikitika kuona mali yake inapungua, bali aone amechuma thawabu kwa jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha haki ya watu wengine kwa wakati na kwa namna inayofaa. Aifikishe kwa nidhamu na heshima, wala asione kuwa anawasaidia anaowapa, lakini ajue anaondoa haki ya watu iliyokuwa katika mali yake. Kwa vile jambo la kumtakasa mwenye mali, lakini pia mali yenyewe itatakasika kwa sababu sasa kila mali itabaki katika eneo lake halali. Mali ya mtu mmoja itabaki ikiwa kamili ya mtu huyu, na haki ya watu wengine itakuwa imewafikia kwa wakati. Lakini jambo hili lina manufaa pia kwa jamii, lina manufaa kwa jamii kwa sababu tunafahamu dhana ya ukosefu wa fedha au wa mahitaji yanayofanya mtu ashindwe kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Jambo hili ndiyo hufanya huzalisha fikra ya wizi, huzalisha tamaa, huzalisha chuki kati ya aliyonacho na asiyekuwa nacho, lakini pia hupandisha kiwango kikubwa cha umaskini na ufakiri, jambo ambalo huwafanya watu wakashindwa kushiriki shughuli za kijamii kwa ukamilifu, wakashindwa kushiriki shughuli za maendeleo za jamii zao kwa ukamilifu kwa sababu ya tatizo hilo. Na tunafahamu athari ya umaskini na ufakiri inapoingia katika jamii, nini kinachojitokeza. Kwa hivyo zaka inapotolewa kwa utaratibu wake na kwa kuzingatia manufaa yanayopatikana, maana yake tatizo la kupiga vita umasikini litakuwa limepata nafasi nzuri ya kushughulikiwa kwa utaratibu. Na ndiyo maana katika utoaji wa zaka, mbali na kuwa watapewa mafakiri, mbali na kuwa watapewa masikini, Lakini ipo timu maalum aliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walamilina alaiha, lazima wawepo watakaofanyia kazi jambo hilo. Wanaofanyia kazi jambo hili si kazi yao tu kuichukua na kumpa mtu. Miongoni mwa kazi zao ni kupima kiwango cha uhitaji kilichopo katika jamii, ni kupima athari ya ufakiri uliopo katika jamii, ni kupima athari ya umaskini katika jamii, lakini pia na kufanya mchanganuo utakaoonyesha kwamba ni kiwango gani cha usaidizi wanaoweza kupewa mafakiri na maskini ukaondoa tatizo lao hili la umaskini na ufakiri. Timu hii itakuwa na kazi kubwa ya kufanya mambo hayo, itafanya uchambuzi na utafiti utakaosaidia kuelekeza zaka katika namna ambayo itafaa na kumpa mtu katika kiwango ambacho inafaa. Ndiyo maana imesisitizwa zaka ikusanywe ili iwezeshe timu inayosimamia kuwasaidia watu kulingana na ukubwa wa haja zao au kulingana na mahitaji yaliyopo katika wakati husika. Hili jambo la msingi sana ambalo litasaidia kuona manufaa yanayopatikana. Na sisi tunafahamu siku zote kwamba mwanadamu huwa anapupa kulifanya jambo lile ambalo anajua manufaa yake, na mwanadamu siku zote hupuuza kufanya jambo ambalo haoni manufaa yake, kama wanavyosema Waarabu, al-insanu aduwwun lima jahila, mwanadamu siku zote huchukia kile asichokijua, na kinyume chake mwanadamu hukipenda kile anachokijua. Kwa hivyo hii zaka ikitolewa kwa namna inavyofaa na kwa kuzingatia manufaa yanayopatikana na timu ile ikafanya kazi sawasawa, manufaa hayo yakaonekana, hii itatia nguvu kwa watoaji kutoa kwa wakati na kwa nidhamu, na pengine wangeweza kutoa ziada, kwa sababu hilo litapunguza athari ya umaskini ambao ingeleta tatizo kwa matajiri kwenye maeneo mbalimbali. Hilo ni eneo la tatu la kufanya jambo lifikiwe katika mafanikio yaliyokusudiwa. Lakini jambo la nne au nukta ya nne ya kanuni ya kufikia mafanikio ni kulijua jambo kwa usahihi, ni kulijua jambo kwa ukamilifu wake. Jambo la zaka ilikuwa ni vema lijulikane kwa ukamilifu wake, tofauti na linavyofanywa na wengi. Watu wengi huona zaka ni maamuzi binafsi, tena hutolewa katika wakati binafsi anayotaka yeye. Mazoea ya watu wengi, zaka hutoa katika mwezi wa Ramadhani, na katika kipindi hicho hufanya wanavyotaka, sivyo agizo la Mwenyezi Mungu linavyotaka kupambana na maskini. Rejea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lifanye jambo kwa namna inavyotoka. Kwa shukran, tukikutana wakati mwingine inshallah.